Kuna shida fulani ya wife wangu na brother yangu.
Okay. Mhm.
Naenda wira nikitoka kurudi napata bro ya mi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuulizia nasikia story ya oh, alikuja kuniwekea bulb.
Mhm.
What? Nini inaendelea? Kwangu, kwangu. Kwangu bro. Kwangu.
Buda, Buda.
Aya, kwangu.
Buda, unanichapia aje kwako eh?
Kwangu. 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 Ai, kwangu.
Unanichapia aje kwako Buda, rada.
Nini mbaya
Ai,
Rada,
bababi?
kwangu.
rada, rada,
Nini mbaya bababi?
Ai, bro
rada,
Ni nini mbaya?
kwangu. Kwa kitanda yangu.
rada Buda.
Ni nini mbaya bababi?
Tulia, kaa hapa kwanza.
Ah ah, ni nini mbaya bababi?
Ni hata ukae chini kwanza utulie.
Ni nini? Ah ah, ni nini mbaya?
Kaa chini hapa wewe.
Unafaa kuniambia ni nini mbaya?
Kaa chini. Kaa chini. Ni mkae chini wewe mlikuwa.
Ni nini mbaya?
Hello, hello guys, welcome back. Eh? So mgeni wetu mwenye tulikuwa tunagoja amefika. Nataka atusalimie tusikie sauti venye anaongea, si ndio? Before tumuelezee mbona tumemwita na haraka. Naona hadi kitabaa iko kwa kichwa jameni, haraka. Ha? Uko aje?
Niko salama sana.
Uko salama?
Nashukuru.
Unashukuru. Poa sana. Unaweza tuambia unaitwa mama nani? Juu nimesikia uko na mtoto before nikwambie nimejulia wapi.
Mama Joan.
Mama Joan. Okay. So Mama Joan, nani unajua hapa? Sisi wote tumepanga line hapa.
Hey, babe, unafanya nini huku?
Nimeweka mkono.
Aya, babe.
Eh?
Haya.
Wewe uko na wangapi?
Unajua hata huyu anaitwa babe?
Ah, sikuwa najua. Kwani uko na wangapi? Juu unanishangaza sana.
By the way, first of all, before umwambie uko na wangapi. So nimekupigia simu na haraka, ni mimi ulikuwa unaongea na mimi akiwa hujajua ni nani. Naitwa Annita. Nafanya na YouTube. So mtu akinitafuta mwenye ako na shida ya ndoa yake. So tunakuja tunaona kama venye nashuku huyo bwanake ama bibi yake kama ni ukweli. So huyu ni brother ya huyu akanitafuta. I think umeniambia umeshaiambiwa kuna brother but hujaimuona, si ndio?
Yeah, nimeambiwa ako na ndugu but sijai muona physically.
Yeah, na ukaniambia alikudanganya ni ndugu mdogo kwake. Huyu sasa ni yeye mkubwa kwake, asikudanganye.
Guy. Babe.
Unasikia? So, unaona hii kitanda iko pale ni ya hao wakiwa wawili, bibi na bwana. But sijui kama saa hii wanaendelea kuitana bibi na bwana, I don't know. But tumewapata wakiwa wamelala pale wote wawili bila nguo. Walikuwa wamelaliana pale. Na sasa kuwapata walistuka na wakaanza kuvaa nguo.
Guy. Babe, seriously? Hizi ni gani ulikuwa umeanza?
Na kukuja hawakuitikia kenye walikuwa wanafanya. Najua hii kazi nimefanya more than 2 years now. Nikawaambia wanisaidie na simu zao. Huyo alikuwa ameanza kudanganya hana simu. Nikatoa simu huko kwa mitungi. Nikasanitize simu nikapata huyu wako relationship na huyu. Na amesha hadi kumbebea mimba, ako na mimba ya miezi, umesema miezi 2.
Miezi 2.
Na tena mtoto mwenye mkubwa wake huyu alikuwa analea mtoto si wake. Wana discuss na huyu mtoto ni wa nani. So huyu anajua mtoto mkubwa wa huyu ni wa baba yake ni nani. Unajua? Unaona? So hakuwapata huyu na yeye kusanitize simu yake tukapata oh, ako na wife na ni wewe sasa. So nikashindwa na huyu akashindwa, how comes anadanganywa hana wife, ati ni yeye tu anapendwa, amewekwa. Huyu akafukuzwa na huyu. So huyu akasema akamkoborea nyumba. So huyu akasema anakoborewa nyumba aje wewe umewekwa? Akasema yeye na yeye amekuzalisha, amekukoborea nyumba. Pia mimi ningetaka kujua mbona hamjaweza kukaanisha na mko na mtoto mkubwa mwenye hata ako shule.
Hizo maneno zote zenye ameongea ni uongo. Ajaniweka. Ni mimi nimemuweka.
Ati?
Hey!
Ati?
Juu mimi ndo huwa nafanya kazi.
Oh,
Si amesema yeye ni engineer.
Nampatia pesa, hizo pesa ndo labda anakuja na anazipeleka peleka hivi sasa siwezi
serious?
Na si amesema yeye ni engineer.
jua. Engineer wa wapi? Nimemkombelea kibanda huko nje alafu anasema yeye ni engineer.
Kibanda ya nini?
Kibanda ya manguo.
Manguo mpya ama mtushi?
Mtumba huko nje. Ni mimi naenda naamka asubuhi nafanya kazi alafu mtu anaenda ananifanyia vitu kama hizi.
Sijui tulie, tucheke.
John.
Hey.
Kabisa bibi ya bibi yako hivi mimi ndo naweza nifanyia hivi.
Hey.
Si umesema akikuja utamuelezea, si umuelezea?
Hai.
Nataka uongee.
Amesema asuki hata ukikuje.
Kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unanidanganya na umewekwa.
Nataka kusema ukweli.
Ni umemweka
Nimemweka.
Ameolewa yani.
Ni kama mimi ndo nimemuoa.
na mtoto mmezaa na yeye.
Tumezaa mtoto na yeye, mtoto mmoja anaitwa Joan.
Okay.
Alafu anakuja kunifanyia mimi hivi.
Yeye ni mtu wa kuweke unamfanya.
Na vile amejigamba.
Kuna mahali umemwambia kwa message hata kama siku anataka kuongea hiyo maneno, mmekawia sana kuonana na yeye hadi about love, mapenzi ya kitandani mmekawia sana. Ni ukweli amekaa sana kukua hajakuja kwa nyumba kwako, akikwambia ako busy kwa brother yake, wamekuwa busy na brother yake.
Anakuja kwangu anasema amechoka.
Anaenda.
Anatoka anaenda. So akitoka anaenda sema anaenda kwa brother yake. Brother yake mwenye sijawahi ona. Alafu anaenda anachukua bibi ya brother yake.
Anasema
Ananiwachanisha kwa nyumba, mimi mwenye namtafutia pesa, anaenda kutafuta bibi ya ndugu yake. Ai, a.
Oye, yani anaacha mali safi.
We.
Hey.
Yaani uko na mali safi guy.
Acha mali safi unaenda hapo hivyo.
Mimi hata siko nadhani bro, unajua si watu wengi wanaweza ekwa.
Kumbe wewe mwenyewe hata ulikuwa unanidanganya ni kuwekwa umewekwa.
Na hiyo pesa alikuwa analika na pesa wenyewe huyu.
Hey.
Ulikuwa unalinga
Huyu ametoka
God.
ndio mnaniambia
kusema huyu anaenda analipwa 15K kwa kampuni yenye anafanyanga. Huyu akiletewa 3K afanye mahitaji ya nyumba, analinga, hataki 3K. Anachukuana na mwenye ako na pesa mingi.
Wewe mwenyewe ungeniambia ukweli. God.
Pesa zangu, yani nimeokota kijana huko nje, namleta kwangu alafu anaanza kunifanyia madharau kama hii.
Wewe.
Sasa we mwenyewe turudi tufanye nini? Kumbe hata we mwenyewe ni kuwekwa umewekwa, umefanya niharibu kwangu. Sina place ya kwenda. Hii ni mimba nimekubebea. Nimeharibu mtu mwenye alikuwa ananilelea mtoto. Nitarudi nifanye aje? We mwenyewe kumbe hata ni kuwekwa umewekwa. Hey, Jesus.
Sasa madam, naweza taka kujua.
Oh.
Utaichukulia aje ama utafanya nini?
Ah, mimi hakuna maneno ya kuchukulia ama nafanya nini. Aende abebe virago vyake arudi vile alivyotoka kwao.
Ulikuwa unanikombolea nyumba, unanikombolea
Juu mimi haina haja tuendelee kuishi na mtu mwenye yani nampenda namfanyia kila kitu na hataki kunisikiza. Anaenda ananicheza na bibi ya ndugu yake.
moja.
By the way, unakaa mzima hufai kufight na mtu mdogo hivi.
Si vizuri. Siwezi fight na mtu mimi. Aende achukue virago vyake arudi kwao vile alikuja. Mimi asiniletee ati yo sijui nini yo beba ama nini. Aende wachukuane na huyo bibi wa ndugu yake, waende waishi pamoja waoane.
Wawane.
Mimi hata sasa naweza amua sasa niende hata kwa ndugu yake, sasa nilete ndugu yake. Juu ni madharau alinifanyia.
Si unabaki huko. Ukitoka watoke wakiwa hivyo.
Wanaenda wabebe kila kitu. Juu sitaki
Sasa kwani ulinyamaza bro? Siongee.
Alikuwa ongea aseme vile yeye ndo alikuwa ananifanyia
Mi nasema
Wewe unataka aje?
kazi.
Unataka utupwe?
mi nataka hivi, kama ni kuenda anipatie mtoto wangu, nitalea, aende kwa mkwe
mtoto, unapewa mtoto hadi lini?
Nani anakupea mtoto? Huyu.
my wife, yeah.
Wewe unapeana mtoto?
Unapewa na
Mtoto wangu siwezi peana. Mtu hana kazi aenda, mtoto wangu aende ateseke. Mtoto wangu mwenyewe nitakaa na yeye mwenyewe nifanyie kila kitu.
Akiwa anataka kuona mtoto si ya kuja kwako.
Nimsomeshe na kama anataka kuona mtoto anipigie simu. Atakuja ataona mtoto.
Siwezi piga simu.
Siwezi mkazia. Na kama hataki aende, juu hakuna mtoto wangu mwenye napeana atoke kwangu. Mtoto wangu nitabaki na yeye na aishi na mimi.
Unasikia?
Haya, siwezi piga simu niende kwake, sijui kenye amenipangia kwake.
Si lazima uende kwake. Si hadi kwa job unaweza kama hapo kwa job unapata mtoto ama umwambie mpatane kwa shule ama ni aje?
Tunaweza patana kwa shule aangalie mtoto. Lakini mtoto wangu hawezi toka kwa mikono yangu anaenda kwa mikono yake. Nitakaa tu na mtoto wangu, nimsomeshe kila kitu nitamfanyia. Yeye aenda wachukue huyo bibi ya ndugu yake, waende waoane, walee na huyo mtoto wenye wako naye. Juu nitajuaje kama pia huyo mtoto mwenye huyo mkubwa ni bado ni mtoto wake?
Ni wake.
By the way hujui.
Ni wake.
Sasa aende achukue huyo mtoto aende asomeshe huko, awachane na mtoto wangu mwenyewe nitalea.
Na ako na mimba.
Na hiyo mimba waende wajue venye watang'ang'ana huko. Hata kama amedanganya sijui bibi huyo bibi ya ndugu yake atamfungulia biashara hiyo ni yake, ama juu anataka kumfungulia nyumba, aende amfungulie huko. But abebe kila kitu yake yenye alikuja naye, asijaribu kutoka na kitu yangu yenye nilimnunulia. Abebe nguo zake tu.
Alikuja na nini? Alikuja na nini? Nguo ngapi?
Nguo mbili kwa carrier bag.
Ai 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 ai.
Then anaanza kuongea abebe nguo zake atoke nazo aende.
Nguo mbili.
Mtu ametoka kutuligia ni engineer, ati sijui ni anaweza paka
Engineer.
Engineer wa wapi?
rangi, sijui anaweza makanika, sijui whatever.
Ne.
Engineer wa wapi?
Engineer wa barabara.
Ah, huyo anauza mitumba.
Hadi akajiuza
Engineer wa wapi?
mitumba.
ya 10 10.
Injinia mzima mitumba. Kumbe hata ni kuwekwa umewekwa.
Sasa 10 10 ndio umeishi ukipewa.
Yaani guys, maneno imekosekana.
Hey.
Mimi sikuwa natarajia ni mtu kama huyu anaweza ingia hapa.
Jesus.
Eh? Mimi nilikuwa nadhani ni mtu kama huyu age yetu itaingia, haki ya Mungu. Huyu akai age yetu. Ama ulikuwa unatarajia mtu anakaaje?
Man.
Eh.
Eh?
John, umesikia mtoto ukiwa unataka kuona shule ama kwa job ama umpigie simu.
Ni sasa mimi nashindwa.
Sitaki kuona mtoto.
Hutaki kumuona?
Sitaki kumuona.
Hata hutaki
Nitalea wangu wenye ako naye.
Huyu si wako.
Sasa unalea mgani kama hadi wewe mwenyewe ni kuwekwa unawekwa?
Pesa uko nayo.
Utaweza aje kuniweka kama hadi wewe mwenyewe kazi ni kuwekewa umewekewa, utaanza wapi?
Pesa siwezi kosa. Pesa siwezi kosa.
Huwezi kosa, utakuwa ukizipata wapi? Ungeniambia kutoka kitambo ningejipanga, ningejua venye ningekuwa nafanya.
Najua pale nitatoa pesa. Najua pale nitatoa.
Sasa at last mimi mwenyewe ndio nimeachwa nikiumia.
Utajiokoa wapi?
Najua. Si niko na ID obvious. Sinaenda kutafuta kazi.
Utaenda kutafuta kabla upate kazi ni lini? He, utaenda kutafuta kazi. Hivyo ndivyo unaweza maliza na kusema, si ndio?
Yeah, ndivyo naweza maanisha hivyo.
Mi mwenyewe niacho nikiumia. Penye ningekaa chini, hata ningekaa chini, hata ningemdanganya nimwambie mimba ni yake.
Huwezi umia.
Najua tu angekubali. Angekubali kulea watoto wote wawili. Sasa hizi umefanya ajue mtoto wa kwanza si wake, tena sasa hizi wa pili huyu si wake, na alikuwa amekubali kunilelea mtoto. Sasa unaniambia tutajua venye utafanya, utafanya ufanye nini? Mwenye alikuwa anakusaidia ndio huyo amekuambia ujipange.
Alikuwa amekubali.
Utajipanga aje?
Alikuwa amekubali kukulelea mtoto.
Angelea, ningejua venye ningemwambia.
Angelikuwa amekubali, hebu muulize kama alikuwa amekubali kukulelea.
Mimi najua angelea.
Angelea juu akiwa wa kwanza.
Hapo mbeleni wewe ulikuwa unalea.
Hawezi lea mtoto.
Si ulikuwa unalea huyo mwingine?
Si nilikuwa nalea before ukuje, sasa si nilikuwa nalea.
Ningejua venye ningefanya, ningemdanganya, ni bwanangu namjua.
Sawa, nitachukua watoto wangu, nitachukua watoto wangu niende nao.
Uende nao wapi?
Si niende kwa kwetu.
Uende na yeye, si ati ubaki, ati abaki. Uende na yeye.
John. Yaani John, unaweza nifanyia hivi. Mimi nikuweke kwa nyumba yangu, unaenda unanifanyia hizi vitu. Nikufungulie biashara na kupatia pesa kila mwezi. Wewe kumbe unatoka unaenda huko nje unapelekwa.
Kumbe hata wewe mwenyewe unalishwa.
Unapelekwa kwa wanawake. Hata usho am I that huyo si huyu peke yake ndo mwenye umepeana mimba huko nje.
Ni wengi.
Maybe ni wengi.
Labda ni wengi, hata umepeana peana tu mimba huko nje, nitajuaje?
Anawakombolea Kenya na hizo pesa.
Unaenda unakomboa keja na pesa nimepeana.
Na kazi anakaanga saa ngapi?
Hata hiyo biashara sijui ni kama ni yeye mwenyewe anafanya hiyo biashara. Juu mimi tangu nimfungulie huwa sishughuliki.
Yaani umemweka ni yani amanage.
Mimi mwenyewe nilimweka manage hiyo biashara.
Na wewe unafanya nini?
Mimi huwa nakuanga accountant kwa kampuni ya Birio.
Oh, okay. Hey, we, hatutaki kuongea sana guys.
Kumbe ulikuwa hivyo umeangukia.
Yaani na leo ulikuwa unajua hajaingia kazi?
Sikuwa najua.
Jesus.
Juu mimi nimemfungulia tu biashara nikajua yeye huwa anaenda kwa hiyo biashara anafanya hizo biashara. Only to hear that hiyo simu umenipigia leo ukiniambia.
Na si amesema unakaanga ushago.
Ndo nakuja hadi na confirm.
Alikuwa anasema uko ushago.
Si amesema uko ushago?
Huwa sikuangi ushago na kuanga kwangu. Either kama niko night shift ama nimeenda day shift. Na mostly nakuanga busy. Na pia kuna hizi kazi za kando kando zenye huwa nang'ang'ana kufanya. Ndo like nang'ang'ana naletea mtu, kumbe mtu ako huko nje anaenda kunicheza.
Ng'ang'ana akileta kwangu.
I'm very disappointed at you.
So sasa wewe mbona umefanyia ule mwingine hivyo na anakupenda?
Hiyo yote aende kwa my brother.
Wacha kumwambia aende kwa your brother. Juu maybe brother yako hataki na huyu hataki. So huwezi waambia ati wapendane juu mmependana.
Simsema sasa kama nimemwambia anipatie mtoto wangu amekataa, mi nifanye nini? Hakuna no anything. Sina kitu ya kusema na sina kitu ya kufanya.
Anyway, cheki, si hiyo kitu tunaweza fanya ni hivi. Juu alifanya mimi nika feel the pain na mimi nataka feel. Ni wataenda na huyo, nibaki na huyo.
Usiseme hivyo babe, usiseme hivyo.
Juu yeye anatafuta na mimi natafuta, maybe tutasaidiana, unaona?
Yeah, hard working.
Nyinyi wale wa kulalalala mchana tukienda kutafuta, mjipa?
Sasa wewe mwenyewe ulikuwa umeniambia utanikombolea nyumba. Unataka nifanye aje? Umefanya niharibu kwangu, sina pa kwenda. Bibi yako ndio mwenyewe amekuja huku, umeniambia uko na bibi. Unataka nifanye aje? Saizi nitarudi nifanye aje? Hii ni mimba nimebeba. Mtoto wa kwanza na yeye bwanangu ashajua si wake na alikuwa ananilelea. Nitarudi nifanye aje? Mimi unipe solution venye nataka. Juu bwana yangu saizi anisikii, nitarudi nifanye nini?
Hebu niambie vile unataka.
Sasa nikwambie tena, wewe mwenyewe umeniambia utanikombolea nyumba.
Sasa nakwambia je, nani anafaa kudiscuss hivi?
Si wewe mwenyewe ndio unafaa kuniambia.
Nimemwambia nimkombolee nyumba amekataa.
Unanikombolea nyumba nikae wapi? Una anything? Ulikuwa umewekwa. Una kitu yako. Wewe mwenyewe makazi ni ya kuwekewa. Niende ushago shua hivyo ndivyo unaanza kumalizia kuniambia niende ushago. Ungeniambia hiyo kitambo ningeongea na bwanangu. Ningejua venye ningetaka.
Ende ule pale.
Sasa naongea naye niongee naye nini anisikii surely, anisikii.
Atakusikiza Mwambie.
Babe. Baba Abi, nisikie tu venye nakwambia. Tafadhali tu nisikie. Sina pahali pa kwenda. Nitarudi nifanye aje?
Engineer ako na nyumba.
Ako na nyumba, ako na nyumba wapi?
Engineer ako na nyumba tafadhali.
Alikuwa amewekwa yeye mwenyewe. Nitarudi nifanye aje?
Sawa, enda kuweke huko. Hata wewe tafuta pahali umweke.
Mi sina pahali pa kwenda. Sina anything.
Ama madamu tawaweka.
Kwanza huyo John akuja achukue takataka yake yenye alileta akawacha kwangu. Aokote kila kitu. Aokote atoke nazo. Mimi hata simtaki kwa nyumba yangu.
Sasa tufanye aje? Wewe unataka tufanye aje sasa?
Ai, juu imefika pointi ya mwisho. Mimi hiyo kitu nataka ni mtoke kwangu.
Natoka niende wapi? Nitaanza kuambia Abi aje? Nitamuelezea aje?
Tutamuelezea.
Nitamuelezea aje?
Ulifukuzwa. Kwani kumwambia nilifukuzwa unashinda hivyo?
Unajua itakuwa simple kumuelezea. Nitamuelezea nimuelezea. Hii kitu tunaweza ongea.
Hatuwezi ongea.
Tunaweza ongea, nisikize tu. Nipe time nikuambie tu venye ili happen.
Hiyo
Nipe tu time. At least tu nisikilize.
Sasa time ya nini mbona huku Heri tungepata kuna mimba mungerudia.
Anisikilize yeye mwenyewe.
Sasa tunapata mahali mna discuss mtoto wa kwanza analea si wake.
Wa pili the same same.
Tunaweza ongea tusikizane please. Najua unanisikianga. Nimekuvumilia mingi, umenivumilia mingi. Tunaweza ongea tusikizane. Sasa ukiniambia nitoke niende, yeye mwenyewe ananiambia nirudi ushago. Ushago nitaenda nianze wapi? Hii ni mimba niko nayo. Sikatai nimekosea, lakini please naomba tu unisamehe.
Si ati ukatai.
Nisamehe tu.
Umekosea. John, najua nje ni wapi? Eh? Mkifuatana na yeye nje.
Sasa tuende wapi na yeye?
Nje.
Tuende wapi na yeye? Please tunaweza ongea babi.
Hivi. Tuwezi ongea, hakuna kitu tutaongea.
Naweza sikia.
Ulikuwa na time ya kuongea, hukuongea, ukaongea matope. Ukasema engineer, engineer anakupea ngiri 10.
Najua itakuja ifike hapa.
Si engineer anakupea ngiri 10. Mi yangu tatu.
Tatu zako si
Hiyo tatu acha nikae nayo. Nikiweka tatu, niweke na tatu.
Itakuwa pesa mingi
Itakuwa mingi.
Wewe ndio umeniharibia life yangu. Na hakuna kitu yenye unasema saa hizi. Wewe mwenyewe ulikuwa umewekwa. Unataka nifanye aje? Unaanza kuniambia nirudi ushago. Ushago naenda niende nikaanzie wapi?
Nilikuwa nimewekwa.
Sasa juu ulikuwa umewekwa, si wewe mwenyewe ungeniambia ulikuwa umewekwa. Wewe mwenyewe ulikuja ukaniambia wewe ni engineer, uko na makazi yako, unaweza ni provide na anything. Kumbe ulikuwa unaenda unapewa pesa unakuja unaniletea.
Unajua time yenye anakuambia ako busy, ako kazi ya huyu. Si kazi yake.
Nifanye aje? Nitaanza wapi nimalizie wapi? Sina anything, sina kitu la kufanya. Nifanye nini sasa tena? Nifanye nini sasa? Babi, tunaweza ongea hii kitu please. Tunaweza ongea tafadhali tu nisikie.
Utoke.
Nisikie tu please, nisikie tu.
Sawa.
Oh.
Nasema nini?
John. Yaani naenda nafanya kazi huko nje nachoka usiku mzima. Nakuja nakupatia 30,000 nikikwambia John endelesha hii biashara igrow. Kumbe wewe unaenda unachukua pesa, unaenda unapeana huko nje. John, nataka kwanza saa hizi uende uokote takataka yako. Sitaki kuona kwa nyumba yangu. Juu hizi ni vitu gani ulikuwa unanifanyia? Kila mtu sasa aanze kuishi peke yake. Venye nilikupata tu ukiwa huko nje unateseka, rudi tu huko nje uteseke. Sijui utatoa wapi pesa tena. Juu pesa zangu naenda kufreeze account yako. Hakuna pesa unaenda kutoka nazo kwa nyumba yangu. Juu hizo pesa ni mimi nilikuwa nakupatia. Hiyo biashara ya mitumba naenda kufunga.
Aende ushago.
Mimi sitataka kujua unaenda wapi.
Niende ushago, kitu tu ni aende ushago, akae huko.
We, mi naona nikienda home.
Mimi nisha move on. Cheki, hiyo kitu tungefanya ni hivi. Si uliruka hapo hivyo? Na mimi sasa si niruke hapa juu. Tutafute hiyo pesa sasa.
Fanya hivi.
Wenyewe mjipange kivyenu.
Wewe fanya hivi. Ruka hapo, sawa? Eh? Na hizo vitu zenye anasema niendee, mwambie aende achome. Hazinisaidii. Naona? Si ati ni kazi nimekosa. ID si niko nayo. Eh? Kampuni ni mingi. Makazi ni mingi.
Kwani nafikiri
Naenda kufanya hiyo kazi buda, naenda kufanya hiyo kazi. Ende uchome hizo nguo, sawa?
Saizi unaongea vibaya.
Hata hiyo pesa iko kwa akaunti yangu.
Nitakutumia. Enda uchukue.
Saizi unaongea vibaya na nilikupata huko nje kama umeparara.
Nitakutumia.
Kampuni hiyo time hakukuwa na kampuni.
Hiyo time hakukuwa na kampuni. Before ukuje uanze kunibeg.
Ndio
Hiyo time
Alikubeg.
uolewe. Ndio uolewe.
ndo niamue nikuchukue uishi kwa nyumba yangu.
Yaani
Kwanza hata nguo yenye umevaa ni yangu, itabidi umetoa hiyo nguo ndo utoke hapa.
Nguo gani ni yako?
Exactly.
Nguo zenye umevaa ni zangu.
Nguo gani yako?
Toa.
Ni mimi nilikununulia.
Nguo gani yako?
Utoe.
Nguo gani yako?
Pesa zangu zimekununulia alafu unaongea hivi.
Wewe chunga sana. Wewe nguo gani yako?
Aish.
Nguo gani?
Nguo zenye umevaa mimi ndo nilinunua na
Hiyo
Enda uchome hizo ziko kwa nyumba, sawa?
pesa yangu.
Enda uchome hizo ziko kwa nyumba.
Zenye ziko kwa nyumba ni zangu.
Enda uchome.
sura hadi uchome hizi.
Enda uchome.
Sura hadi hizi.
buda, kumbe hadi nguo kuwa nazo.
Hizi naona hizi ziko nazo. Hizi siwezi jaribu kuvua.
Kumbe hadi nguo kuwa nazo.
Sawa? Enda ufanye hivyo, enda utoe.
Alikuja kwangu kama ameparara.
Enda utoe.
Nimeenda nimemnunulia manguo, tumeenda naye hadi kwa boutique.
Uchome hizo ziko kwa nyumba.
Hata ndio anashindwa siku hizi kamechange.
We.
Atoe hizo nguo zenye amevaa pia hizo zote ni zangu. Nilinunua na pesa zangu.
Hey. We.
Wewe mamabi, toka.
Sasa natoka niende wapi? Natoka niende wapi? Natoka niende wapi?
Si mnatoka mkienda.
Tunaweza ongea, bababi, tunaweza ongea.
Oya, tafadhali.
Bababi please, tunaweza ongea. Tafadhali tupe tu time tuongee.
Mimi nataka mnipee time niongee na huyu, si niongee na nyinyi.
Wacha tu tuongee please.
Unaona?
Hai.
Time yenye nataka ni ya kuongea na huyu. And then nyinyi tutapangana.
Tunaweza ongea bababi please.
Wewe unaweza amka, unaweza amka utoka kwangu.
Sawa, sawa, acha niamke, sawa. Bro, acha nikuambie kitu moja. Juu nimefukuzwa, kusikiza.
Niambie nini? Unaongea ukiendanga.
Juu nimefukuzwa, Usidhani sitakula, usidhani ati nita nini.
Niongee ukienda.
Hizo nguo zenye ako nazo, acha aende achome, siziendei.
Ishia, ishia, hata niishie wewe.
Siziendei, siziendei, siziendei buda.
Yaani huyu anaongea ni kama joke.
Siziendei, siziendei.
Mfuate, mfuate.
Anaongea vibaya na nguo ni mimi nilikuwa namnunulia.
Naenda niende wapi?
Siendei.
Please, hata kuniambia nitoke
Siendei hizo nguo.
Wewe ni ufuatane na
niende.
Siendei, siendei.
yeye. Si imagine mimi nataka time
Naenda niende wapi?
Siendei.
nibonge na wewe.
Nisikilize tu venye nakwambia.
Siendei hizo nguo.
Hata na next
Hakuna kitu nasikiza.
Siendei.
anasema itafika hivyo. Please
Hapana, hapana,
Siendei hizo nguo
nisikilize tu.
hapana.
bro.
Baba B, please nisikilize.
Wewe chakula ndio nitakosa.
Toka, toka, toka.
Naenda niende wapi? Sina place ya kuenda.
Hapana, ni utoke, ni utoke.
Nisikize tu tafadhali.
Toka. Tafadhali toka.
Naenda niende wapi? Sina place ya kuenda. Please.
Unajua nje.
Please, naenda niende wapi?
Nyinyi ndio mnasumbua watu.
Sina pahali pa kuenda. Naenda niende wapi?
Nyinyi wale mnasumbua watu. Toka.
Ah, unadhani hizo pesa, unadhani hizo pesa zinanisaidia?
Ah, wewe ishi. Unajua kulipa nyumba?
Zinanisaidia?
Unajua kulipa nyumba?
Najua kulipa nyumba.
Toka. Mjinga wewe.
We, fuga hapo vizuri. Fuga hapo vizuri. Acha na wao waende na huko. Madam, kuja ukae hapa bro. Ama nisonge mimi ukae hapa. We. Umediscuss aje? Waende?
Waishie. Sasa juu mimi nataka msee ako serious. Huyo ni joker. Na huyu naona ako serious. Si mimi na yeye mara one time.
Yeye mtaongea busy huko hapo sasa.
Si ndio? Mambo unajua ni kuongea msikizane.
Madamu wewe unaona hiyo njia aje?
Hai. Au sure ambaye yeye afanani na ndugu yake. Tabia yani haziko same.
Sasa si mtaongea.
Hai.
Ai, bado na cheki.
Hapo itakuwa tricky kidogo. Juu mi bana sasa hivi tu nimeona sasa itabidi nimefocus tu na maisha yangu.
Peke yako.
Ai, sasa mbona? Mimi unaona huyu ulikuwa umeweka huyo, mimi nilikuwa nimeweka, unacheki? So hata wewe naweza.
Ai.
Nitafute na wewe utafute. Hiyo mambo ingine tajileta tu.
Unajua naweza sema unaweza sema unatafuta. Sasa ufike kwangu then uanze kuwa lazy tena hutaki kutafuta pesa juu ulisikia nilikuwa
Anze kukua mlezi.
Hapana.
nimeweka brother yako.
Hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Sasa ni wewe, mimi nimeamua ni wewe. Acha waoane na huko.
Hapo basi itabidi tumefikiria sasa. Juu sasa si nimejua kwako, unajua kwangu.
Huyu hajui kwako, amekuona leo.
Mimi kwa hiyo sijui.
Mtamuelezea, mtapeana namba, mtaelezeana na huko.
Nitakupatia namba yangu, tutaongea baadaye. In case kama itaweza itaweza, kama haiwezi ni hivyo.
Yeah.
Simpe na simu ya kuwekea namba basi. Haya. Guys, mimi ni nani? Mimi akio kitaenda hivyo ni sawa. Mimi wakielewana is okay. Mimi si huko hapo. And guys, before wamalizane kupeana namba, mpe simu akuwekee namba. Before amalize kukuwekea namba, mimi naelekea kwangu sasa. Tupatane siku ingine. So, si asanteni sana.
Poa sana. Hadi mimi nimefurahia. Naona leo nimepata mwingine. Ghafla.
Hujapata bado, hujapata bado.
Si ndio?
Amesema mtajua.
Si ndio?
Mtadiscuss hiyo kitu. Si amekupea namba?
Hiyo najua haiwezi nilemea. Akanileta hiyo ingine mbona huyu aleme. Si ndio?
Uzuri unajiamini.
So guys, kwaherini sana, tupatane siku ingine. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. Bye.